Bonga TV siku zote.
Hello watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power, siku zote representing Bonga TV. Na niliwaambia tutakuwa tunazindua, na leo siko huku kuzindua msanii. Kwanza niko wapi? Niko Mathare Mabatini Mashimoni. Tunataka kuteremka huko chini TCP. TCP kuna nini? Mathare Foundation wako na project, wanasema wanataka kufunza kila mtu kwa kijiji sound, kufunza kila mtu kwa kijiji film. So sisi tunataka tuingie huku ndani tupatane nao. Tumeambiwa leo kuna audition, sijui ni audition yao wanafanyaje, twende tuione inafanyika kibabi ama kimtaa, si ndio? So wacha tuingie huku ndani tuone Eric ako na yapi, au sio?
TV ilikuwa yangu ilikuwa ngumu, but the Lord ilikam ikachange mambo yangu. But ya kwanza ilikuwa na kaoga.
Poa sana.
Mimi naitwa Firstborn Mkenya, wewe unaitwa nani?
Naitwa Shukuru.
Shiko. Shiko, unatoka mtaa gani Mathare?
Mlango.
Mlango.
Mimi naitwa Nedi Farao kutoka Mlango.
Kutoka Mlango.
Mimi naitwa Jackson Masila,
Jackson Masino, umetoka mtaa gani Mathare?
nimetoka Mlango.
Umetoka all the way from Mlango mpaka leo hapa Mabatini TCP. Nani alikuelekeza?
Nilielekezwa na chairman wangu.
Chairman wa organization gani?
Mathare Center.
Okay. Chairman wako alikuambia leo nini inaendelea huku TCP?
Nini photographer.
Photography. Uko ready kulearn ama uliko ready?
Niko ready.
Uko ready.
Kuna demu anaitwa Maureen. Maureen ni best ya Eriki. Eriki tumefanya naye pia ma project hiyo area yetu ya Mlango.
Yes.
Kanaonyesha Eriki pia kuna kashughuli, si upande ujue form ni gani, si ndio mimi hapa nimefika.
Umefika. Sio tuseme huko ndani una expect nini?
Mimi waga ni mtu mmoja optimistic tu sana na expect mabeta hapo, ma goodies hapo.
Yes. Mabeta, magudi sana. So watu wangu nimewambia leo tuko TCP na mmeona venye tumezungumza na wasee hapo wawili watatu, mwambia venye project inakaa na project ni kubwa, lazima watu watafanya sound, lazima watu watafanya film kata sio Mathare Foundation. So niko hapa na CEO mwenyewe. CEO,
Mambo,
karibu sana Bonga.
asante.
Tuambie, last time tulikuwa nawe pale center tukaongea mawili matatu, ukatuambia mambo imechemka, mambo imeanza. Tuambie life imekuwaje toka hiyo time mpaka leo?
Life ya Mathare Foundation ama?
Yeyote ile, unajua most of the people wanajua Mathare Foundation ni wewe.
Hapana. Mathare Foundation si mimi, ni watu.
Yes. Yes.
So I think so far so good.
Yes.
Tunang'ang'ana pole pole, one step at a time.
Yes.
Ni kung'ang'ana kufanya mradi hapa pale, haikuwangi rahisi.
Yes.
Kuna unapanda shuka za mradi. Wakati mwingine mko na rainy days, sometimes you have good days, but all in all tuna give thanks kwa God kwa kutuwezesha kupata new partners na kuweza kuwork na community, of which community inakuanga na mambo mingi, haikuwangi ni rahisi, kuna kuanga na changamoto 1 2 3 4 5.
Yes.
So for me nadhania the greatest thing na tunasema Mathare Foundation imeachieve ni kuwa in existence for the last let's say 13 years.
Yes.
So sio rahisi organization kuexist for that long.
Yes.
Zingine zikuwaga zinakuja zinakuwa dormant. Na basically nikimove forward with the project that you're doing now, ni project tuna expect young people
Yes.
waweze kulearn mambo ya film, photography na sound recording in partnership with the Danish university.
Yes. Yes.
Na ni project ilikuwa ifanyike 2020 na sasa ndio inakuja into fruition ama inakuja into reality.
2020, kwani nini ilifanyika from 2020 up to date?
Kulikuwa na issue ya COVID, kulikuwa na delays and what not, but finally wali get in touch na sisi na walikuja kuvisit, kuja tu hapa TCP.
Yes.
Tukava a very good meeting with them. I think all will be well in due time.
Yes.
So na expect wale participants tutapata from the selection process that we've just had wataweza ku give their best, na most of them unapata like nine, na 100, I'll say 100% wanatoka hapa Mathare and they understand zile challenges wasee wanapitia Mathare.
Yes. Yes.
And basically project inataka kuonesha Through film, photography and sound recording, life ya ghetto inakaaje kwa perspective ya young people that will be working with them. Na patia special thanks kwa mtu kama Elizabeth, Christian kwa ku make sure that hii mradi ina come through. So the participants that will get, to expect they give their best. Yeah.
Sio kabla tujaenda sana, ama participants wanakuja kutrainiwa kwa shule, kwa kanisa, kwa streets, wanakuja kutrainiwa wapi na kuanzia lini?
Participant wenye wanakuja ku train ni hapa tu Twaweza Community Project hapa kwa hii hall Hapa TCP.
Hapa TCP.
So watakuja kutrainiwa as from mid-April to around June. Then after that tutakuwa na photo exhibition, tutakuwa na film screening and other activities. So again, mimi ni contact person hapa tu Kenya. Niko na wenye wana ensure vitu zina move from the other side, of which tuko na a lot of conversation with them regarding to how the project needs to go. Na of course si work alone, na work na mtu kama Sharon, na work na yeye, mtu nimementor kwa No.
Komulo.
Sharon huyu amekuwa hapa, Sharon na Rimba Achieng. So hao ni watu tuna expect they'll give their best. Na yeah, I think tuko on the right track.
So kabla kiongozi sijaenda sana, naona wenzako wanatoa makucha, wanatoa mabao, wanasimama MCA. Wewe tukupate kwa debe ama bado tutulie?
Me, I'm not interested in politics. Anything to do with politics, that has never been my priority in life. So wenye wanasimama wacha wasimame. I think we are all leaders. Tunaweza lead in different, we can lead in the civil society space as the other lead in the political space. So we cannot all of us go in one direction. So I think for me, vying for a political seat, that's a no-go zone whatsoever.
You are supporting nobody too.
Of course, I have my political views, but they're not very important as compared to what I'm doing in the community. So again, when you're doing community work, you are not supposed to be partisan, or you don't need to show your like allegiance to a certain political party. Rather, you need to be very objective. Yeah.
So Kochare, mi nimekuja hapa leo kwa project na nimefurahi, nimeona venye umemobilize my youth all Mathare mzima from every ward wamekuja hapa kufanya auditions juu ya project, wana hope the best. Nimeona team yenye nimemeet hapa leo si ile team yenye nimekuwa nikiona ya Mathare Foundation, kwani wengine ni kukuja wajakuja ama hawapo?
Of course, good question. Organizations zenye zina work in Mathare, kuna staff turnover. Na kwenye mu sema mtu enda mali mkate yako inapakwa Blue Band. So ukiona ni kama mkate yako upaki Blue Band hapo, you are free to leave. Eh? And if also you don't agree with the leadership of the organization, you're not bound to stay there forever. And hata mwenye ametoka, mimi all in all, I still communicate with them. Somebody like Diana, kuna projects hufanya kando kando. Hopefully maybe Diana, Tobias, hopefully maybe huko mwezi wa 9 wa 8 huko, if God allow us to kufikia time, so we normally engage. So it's a family. This is a family, a very big family. We are friends. We have come a long way. So, and again, Mathare Foundation ni it's like a, hiyo ni nasema ni religion ama ni sijui ni cult, whatever Ni whatever you want to call it.
Movement.
Because unapata most of the people that at the end of the day mtu akikuja kwa na Mathare Foundation hapa ako na historia ya Mathare Foundation. So hata mwenye umeona hapo Sharon ako na historia, ni msichana nimemtrain akiwa mdogo mdogo sana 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 sana. So Culture ya Mathare Foundation ni kupick those who have previously worked with Mathare Foundation. Yeah.
So nimeona umesema Mathare Foundation ni ya street umewekewa. Umesema Mathare Foundation ni ya streets na community. Na wewe unaangazia vitu za community na unafuatilia mambo za community kochare. Community wanasema Mathare Foundation haiwaeki mahali. Wengine wanasema Mathare Foundation haitufavor. Wengine wanasema Mathare Foundation imetulenga. Mathare Foundation imefanya hivi. Kuna hao watu wawili watatu wenye wanafeel wanalengwa, wajapangwa. Wacha nitumie neno kupangwa. Coach pale CEO hajatupanga vizuri venye nafaa. Sisi kama wazazi, sisi kama partners, sisi kama friends. Hebu angazie leo kwa Bonga TV.
I think kwa life generally, unless unauza ice cream ndio unaweza furahisha kila mtu.
Yes. Okay.
But kwa life kuna kuanga na wasi watafeel, hata kwa government yetu kuna mtu atafeel ako poa, kuna mtu atafeel kama ako neglected.
Okay. Okay.
But Mathare Foundation has always been open, I will say,
Okay.
to every Tom, Dick and Harry. Na sidhani ni intentional, maybe projects do vary.
True.
Projects do vary. Kuna yenye unaweza involve huyu, kuna ingine unaweza kosa kuinvolve huyu, but it doesn't mean that you have any ill feeling or you are against that person. So ni ile tu at that time project ina entail nini. Kama sasa ni project ya film na photography na sound recording. Excuse. Mtu anacheza football anaweza kuwa kama mwenye anataka kufanya dance, but unaona,
Chair, wacha kuongea uta interact.
but you see iko limited kwa wase wako na interest ya nini fulani.
Okay.
So again, kama kuna watu wanafeel wako left out, that is not the objective whatsoever. Yeah.
Tukimalizia malizia kochare, kwani ofisi ulisema ofisi tena tutafute tawa ama ulipeleka nini Central juu? Nimeshatafuta ofisi kiongozi, sipati ofisi. Direct watu mahali watapata ofisi kiongozi.
Ofisi tulikuwa hapo nini, there's a time tulikuwa hapo Shell hapo Moi Airbase.
Yes.
Tukashift tukaenda hapa inaitwaje hapo mali Coach Dick kuna nini zake, and you know challenge kubwa ya kurun hizi project ni ku have consistent funding, eh? Project mingi, let's compare Shofco.
Yes.
Shofco wako na multi-year funding. Multi-year funding inamaanisha this year ukipatiwa 5 million, next year unapatiwa 5, mwingine anakupatia 10. Yani wow, kuna multi-year funding na kuna kitu kuna wako na diversity of donors, eh? So wako na mixed funding. So inamaanisha kitu kama ofisi si challenge kwao. Alafu unapata watu kama wameweka permanent space. Hata example mzuri hapa TCP, this is a permanent space, they don't pay rent. Unaona wametengeneza. So hiyo ndio direction yenye tukipata donor mwenye anatuweka in that direction, then we are good to go. But kulipa rent wakati una do inakuwa pia ni challenge, challenge kubwa.
Okay.
So I think hiyo ni something that people need to take into consideration. Yeah, but the organization is alive and kicking.
Yes.
And there's some, kuna organizations in our nini, they're working from home.
Okay.
They have their meetings when there is need to have meetings. But having a physical presence is very important. I will not disagree. But again, not having a physical presence does not make you not to do projects.
Okay.
So that one cannot limit you, because you have spaces where you can conduct your meetings, you have spaces where you can have your workshops, you have like you are, when you're doing like events, you have spaces that you can hire. So hakuna limitation atasemekana sasa wewe jili hamna nini,
Yes.
Ofisi.
That is not a limitation unless otherwise.
Coach, umepata masaibu kadhaa hapa nyuma na kidogo ukwe pin down kilife. Nini na kukeep going ile inaweza ambia youth pale nje yenyewe we mambo haijafika mwisho. Cause niko sure watu wengi walikuwa wameamua wamefeel coach ndio ule, coach ameshaenda. Na wanaona coach ndio huyu, bado wana kurespect, bado wanaona standard wewe ni kiongozi. Ni nini na kukeep going? Siri ni gani?
Yeah. I think for me, maybe unaweza kuwa written off na watu, friends, family. Unaweza pitia changamoto mingi kwa life, eh? Ule unakula naye ndio unakuja bado naku mimi husema kama ni si story ya kupatia wasee, but kama ni kudedi ama kama ni death, I think ningekuwa nimekufa kitambo.
Okay.
But I think God ni kwa mua ni mi ni mtoto wa God, hiyo najua. No matter how bad things there's a coach anafanyanga anafanya blah blah blah, but I think I'm a son of God. That is one. Very prayerful. The other thing ni strength yangu itokagi kwa mtu mwingine, hutoka kwa mama yangu.
Okay.
She's my biggest inspiration no matter what, hata tukidisagree na nini na nini, but yeye ndio hunipatia strength. Na kwa vijana, kenye naweza waambia, life inakam na challenges zake. Leo unaweza kuwa uko pale juu, kesho uko hapo chini. But how you handle yourself when you're down and how you handle yourself when you're up ina matter a lot. How you relate with people and you just keep going. Usiogope. No matter how watu watasema sijui bla bla bla, huyu sijui nini nini nini.
Okay.
Unaweza tusiwa tu, unatusiwa na mtu mmoja anakujua vizuri. Ule kwanza ndio unatolanga rada, ndio anakuja na kutusi sana.
Sana.
But silence, ukinyamaza, hiyo ni strength pia. So mtu asiaje lose hope na life.
Okay.
I think the biggest mistake nishai make kwa life yangu ni kurudi Kenya
From
from UK.
Okay.
That is the biggest mistake.
Hii yenye ulienda story ya South Ham, West Ham.
Yeah, kwa London, eh.
Okay.
So I think ningekaanga tu huko 'cause huku
It was a forever deal.
Ni vile tu nililemewa na weather, ilikuwa sina work visa nini na nini, but that is nili after kukuja sasa kama hapa saa Kenya mu feeling nilikuja kudu
Okay.
cause life ya huko na huku totally different.
Okay.
Huko ni ngumu sana upate watu wako kwa base sijui jaba sijui nini,
Mate.
watakunywa tu but responsibly.
Okay.
There's a very big cultural difference there.
Okay.
Of course kuna watu wanateseka of course, but mistake mi husema nilifanya kubwa kurudi Kenya.
Nikurudi Kenya.
Given an opportunity nirudi sahii nitoke hapa hii nchi,
Okay.
mtaniona kwa view sasa.
Lazima Mungu akarudi saa hii Eriko achukue ndege tena aende UK.
Ai, hata si UK, European country.
Country yoyote ile Uarabuni ama majuu. Okay.
Achana hizi zingine, si usiniambie ni Dubai ama Qatar mimi.
Okay.
Hiyo. So hizo ni
Ukipata hata uingie United States of America.
US sababu ya Trump sitaki, nataka tu Europe.
Okay.
So tuambie ni lesson gani hii challenge imekufunza sana hiyo, nisiite challenge, hiyo time imekufunza ile unasema mimi nimelearn hii, mimi kama kochare mimi nimelearn hii. Hii naye mbele ya Mungu, hii nimelearn. Kwa hii situation unaweza ambia msee, hebu try ulearn hii kitu.
As in unamaanisha?
Kwa hii situation ya Mathare Foundation na Eriko ups and downs mpaka leo naona Mathare Foundation it's back kwa foot yake. Ni lesson gani leo umelearn una feel yenyewe mimi naweza ka each and every time you advise people hiyo tu one thing yenye unaweza enda ku advise people each and every time tukimalizia?
Tukimalizia I think nini, I think wanasemanga sijui ni paka inakuanga na maisha tisa,
Paka niko na roho saba.
nine lives, roho saba, my whatever they want to call it. So I think mi life yangu mi nadhani mi ni kama hiyo paka tu.
Uko na roho saba. Yeah.
Muambia hata mu nikana mtu namwambianga you can be down but not out.
Okay.
Ya kesho hakuna mtu anajua.
Amen.
Mungu ndo amekupangia riziki yako, ni Mungu amekupangia. So hiyo ndio kitu naweza ambia watu wazini kwa life hakuna mtu anajua kesho.
Okay.
Na kama tungekuwa tunajua kesho, kama unaweza jua kesho hutaamka, then unaweza fanya vitu zako leo zote.
True. Kesho ukose kwa Mungu.
Yani umalize na kila kitu, but hakuna mtu anajuaga kesho itakuwaje.
Kesho rada ni gani?
So hiyo ndio kitu I think naweza sema.
So tukupate wapi kwa handles, Facebook, IG, Twitter, TikTok tukimalizia, alafu we na Kocheski mmesema mmefunga shughuli kabisa, tukimalizia tu.
No, I think nisha kujibu hiyo swali. Whoever has worked with Mathare Foundation, that is a family.
Okay.
When we disagree, haimaanishi hatutapigiana simu, hatutaongea. We normally talk.
Okay.
We normally sit down, we socialize. Anaweza kuwa na shughuli anipigie simu, mimi naweza kuwa na shughuli nimpigie simu.
Okay.
But sasa kuna ile boundary. But haimaanishi kuna any hard feeling. Not once, not hata nitaka jezi, for example, mimi ni fan wa Manchester. Mwenye anaweza mpigia simu ameniaje nataka jezi ya Manchester, yani uniprintie. Yeye anaweza pigia.
Kochare.
So no any hard feelings, we are still together.
Okay. Okay.
Yeah, so hakuna any hard feelings, though we don't work in the same organization. Yeye ako na shughuli yake, mimi niko na shughuli yangu. But hakuna mahali utasema ati kuna hard feelings.
Okay. Mtandao.
Mtandao of course, website ni www.matharefoundation.org. Facebook ni The Mathare Foundation.
Okay.
Instagram ni Mathare Foundation.
Okay.
Wanaitaka ni X, ilikuwa inaitwa Twitter, but siku hizi ni X. X ni @MathareF. So hapo ndio unaweza tupata.
Mathare Foundation anasema shukran kwa hiyo opportunity ni ya kujenga mavijana kabisa siku zote.
Si ndio? Sana. Kuna huyu kijana mwenye ako hapa nje mwenye hajajitokeza, mwambie kitu.
Leo unafaa kuwa hapa, sijui mbona uko huko nje, usaidike kivile tunasaidika siku zote kabisa.
Manze, manze, si ndio? Au sio?
Saini watu jo wajipe.
Yes.
Bei imekam kwa mtaa, kwa ground, watu wajitokeze tu.
Si ndio? Manze, au sio?
Usi.
Aya, siku zote representing ndio huo ni kochare amesema. So mi wako Firstborn Kenya, Bonga TV siku zote representing. Project ndio anawaletea. Umesema project inaanza April.
Yeah, mid April.
Mid April. So April project itakuwa inaanza, ma youth kwa kijiji wajue sounding, film na photography, si ndio? Wewe kama uko pale nje una feel hujaachwa, umeachwa, tafuta kochare hapo Mathare Foundation, jibonge usome sound, si ndio? Au sio? Until next time.
Bonga TV siku zote.